Yo, ni ajeni wadau na wadau des man, welcome back to another episode of The Daily Uncut, na it's your one and only kwa Master in the City, Mr. Clare, kwa Master mwenyewe na kaka wa kake, tunachill hapa na the only light skin lawyer, unajua
Ah, la, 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 ameisema venye nafaa kusema, the only light skin here there'll ever be, you'll only be and you'll ever see.
bana.
So welcome to the Daily Uncut, and leo tunataka tuongelee mambo ya economy. Like, let me say this, you mwangalia jana umeona news, my friends, ndio? Yeah.
Mi siko ubaya, hii news ya Kenya jo imekuwa ni kama movie, so acha niwatch tu Netflix. Acha niwatch tu Netflix.
So let me say this, yesterday kitu ilikuwa ina trend by then, the price of fuel imepanda tena. Imepanda na 9 shillings. So like literally, where are we going as a country? 9 shillings, hii pesa tutatoa wapi? That's the big question. Hii pesa tutatoa wapi? Because for instance, if you attack the fuel sector, it means you're attacking the whole economy. Like, let me be honest.
True, true.
So like, my friend, before we start, me today I'm gonna say just one thing. Politics only makes sense across the poor, ama among the poor people, because me sioni kama, like, let me say this, if we talk about economy, we must talk about politics. That's one thing. These two things go hand in hand. Ama nadanganya? Hand in hand.
Yeah, ni true, but unajua shida ya Mkenya wa kawaida, tabia za Mkenya ni I pay attention to the economy.
So like
Unajua when maybe ka politician anakam, unajua we don't pay attention to manifesto yake when it comes to story na economy, what he will do for us. Unajua I really hate it when hawa wase wanakam, wanapiga tu siasa, wanatusiana, then kesho yake bado we will vote for them na and yet there's nothing wametuambia watatufanyia. Unajua ni ufala sana, ni ufala man.
So me, according to me, like me, ikikuja kwa matters manifesto, it's high time like we draft contracts with our politicians. That's one thing I can suggest. Like, for instance, before tuingie kwa poll, lazima tukuwe na ile debate. For instance, if you are the MP, the governor, whichever seat you're taking, lazima tukae chini kwanza to draft a certain contract. For instance, like you said manifesto yako ni this and this and this. Ulisema ukiingia, you'll move from five, let's say 50, let's say 500 bursaries to 1,000, sindio?
Okay,
You as the MP, sindio?
yeah, yeah.
So we sit down, draft a contract. Ulisema in terms of employment, would ensure like let's say 40% of the youth in my constituency, they'll be getting jobs. So let's say tunaandika contract, sindio?
Okay,
After kitu kama let's say one year, if hauja do anything in terms ya the things that you said, we kick you out.
okay.
Like literally we kick you out.
Sawa, but kama unajua process vizuri ya kick out, lazima uget backing ya voters.
Yeah, backing your voice.
Backing ya wewe, au voters watatoka wapi and who will do that for us?
Yeah.
Unajua issue by the way, Charles, inabidi ujue issue si ati we cannot do these things, who will do these things, unaona? Na au mavoters wenye wako wapi au mavoters? Because by the way unabidi kurealize pia we are a violent country, we are a violent society, unaona?
No, no, leave alone even violent.
Unaona?
One thing yenye imekuja karibu kila kitu, I guess it's tribalism.
Yeah, unajua this is something that mi kwangu naweza sema we will keep on complaining about tribalism time and time again, but the issue ni sisi wenyewe we have to embrace it na tujue how to work with it. Unajua anything good iko na ubaya wake, unaona? Hata Forbidden Apple ilikuwa tamu lakini bado ilikuwa mbaya, unaona?
But me, according to me, naona tribalism ni ma politicians who are the people who are instilling it, wana install into us. What do I mean?
Yeah.
For instance, wanasemanga, ushisikia kitu inaitwanga zoning. So that's what they are doing. For instance, tukiongelea mambo ya zoning, inamaanisha tukiuza poverty ideology, it will sell more. Because for instance, nikuja ni like this guy is guaranteed akikuja hii zone atapata kura. Kwa nini ni zone yangu? Kwa nini ni a certain tribe iko hapo?
Yeah.
So tukitoka kwa hiyo mentality ya tribalism, I think we can go far in terms ya economical development. That's my own opinion.
But sasa issue ni how do we get out of this tribalism mentality, unaona? This ideology ya tribalism yenye politicians wamekuwa wakitokea, how will we get out of it? Unajua that is the biggest issue because years, actually 15 years after 2007, we are still facing the same issues, unaona? Because ukirealize hizi kama mi mtaa yetu mahali nimetoka man, saizi wanajenga police station. Wanajenga police station. Tulikuwa na MP wetu alikuwa anasema that anajaribu kuimprove security. 2 months to election, actually even a month to election.
Yeah.
So unaweza feel hiyo kuna kale ka tension fulani yenye These guys wanajaribu kuleta within us, unaona?
But according to me, for you to improve security, for instance, create employment.
Okay, yeah.
Ya, ama jamaa wanasuffer. You ukitengeneza police station bigi, it doesn't it means you are, let's say, promoting crime more, 'cause ukitengeneza unawapatia place ya kuenda more wakishikwa, but ukicreate employment unawapatia a place yenye watatoa source of income.
Yeah, unajua, yes.
So you create a police station, that's not development.
Ni sawa, it's not development, but you have to realize that unajua pia hii society, man, kuna so many people wenye wanadai ku take advantages of the youth, unaona?
That
Na these people lazima tukue pia rada, unaona? We have to be rada because we have moms, tuko na watoi, unaona, tuko na elderly pia kwa hii society, so lazima pia si tucheze na rada. Mi kwangu, in some ways, yes, naweza sema ni fiti, but in some ways pia it's not what we really need, unaona? It's not what we really need. Hii ni time yenye wanabidi kuwa na create employments, but instead ni ma vitu zingine wanafanya kama kazi mtaani, these cheap cheap things na wanatupatia, unaona?
So thank you, thank you.
Unaona, wanatupatia these cheap cheap things daily, we just to keep quiet tuone wanafanya something, unaona?
Adding to that
And it's such a shame.
point, me, according to me, pia hii mambo ya let me say this. Unajua barabara tunatengenezwanga as going up to standards. Let's be honest. During campaign ndio utaona barabara inatengenezwa na ni watachukua mchanga wamwage tu juu ya barabara. Like, let me say this, hizi barabara zenye tunatengenezewanga, they can't even last for a year.
True.
And me being honest, for you wewe kutengeneza barabara, that's not development according to me.
Yeah, so unajua hapo ndo mahali unaona, unajua hapo ndo mahali unacheki corruption actually is one of the things yenye ina face really this country, because unacheki huyu msee amepatiwa doa atengeneze barabara yenye ni standard, maybe it last 50 to almost even 100 years, but sasa unacheki huyu msee anachukua hii pesa na kula some of it, alafu anapatia na hii pesa kidogo kidogo, tufanyie hapa kazi haraka haraka, after 2-3 months barabara ishaisha.
Okay.
Unaona?
Talking about corruption venye umesema, let's talk corruption and economy. How is the corruption affecting our economy saizi?
Bana, ni tricky sana. Actually kama saizi ukirealize, unajua ubinafsi ndio hiyo shit yenye it's really killing our country. It's really killing our country because ukicheki hawa ma politicians most wenye wako on these top top positions wako na ma big businesses, wako na ma businesses kubwa kubwa huku nje. Sisi wenye tuko huku chini hatuna kitu. Hao ndo wanatuajiri, sisi ndio tunawapigia kura.
But let me tell you the funniest thing.
Unaona?
Jana nilikuwa nafanya tu a small research. Nikakuja kurealize mahali kama Westlands. Let me say Westlands is a good example.
Yeah.
Mahali kama Westlands, for you to stand as an MCA, there is a committee that sits down and decide if you are fit for that position. You have first to come down and explain to them why you want to be the MCA of that area. Huwezi kuja tu hapa kuiba public funds.
But sasa una realize uko nje, hata ukiangalia, ukicompare maybe Westlands na Eastlando, these are totally two different places. Pale unajua msee anaenda kusell ideology, these guys already wako fiti, unajua wana drive magari, wanaishi poa.
Why?
Alafu ukiangalia Eastlando, si tunaenda hapo hizi mashule za zenye gava imeleta, unaona?
No, leave alone that. Leave alone that. Why don't we attract ideology to come to us instead of us going to the ideology?
Because already ama politicians washatusoma, wanaona hatuwezi jaribu hizi, tunaweza jaribu, yes, we can try it out, but in some ways itakuwa ngumu sana kwa ita take some time, because ukiangalia mahali tuko, unajua saizi ukikama hapa maybe a voter saizi maybe anadai chwani ama hata 50 so akule, unaona?
What? So in short,
Unaona? So yeye akipatiwa hiyo chwani, unajua that is it. Yeye ajali ati mambo na kenye unasema, unajua. Because hata niseme ukweli, unaweza come we maybe kama we Charles, unaweza come kama wewe ni unadai kuwa MC hapa ma hii Huruma, unacheki? Umekam unadai kupitia watu ideology yako, useme this is what I'll do, this is what I offer. Lakini sasa shida watu wadai kusikia hiyo, watu wanadai wapatie so waende wadishi. Watu wako njaa. Unaona? We are in a situation whereby si ati haiwezi work. Unaona? Ni vile the first thing we need to improve first ni hiyo economy.
Umeongea about njaa ndo nikakumbuka sasa let's talk about whatever is happening in terms of prices of common commodities.
Unaona?
Nataka let's do this. Let's do a jog. Let's go, like, let's say kitu kama 20 years ago. 20 years ago, if I can remember very well, during the let's say 30, let me use 30. During the Moi's regime, unga ugali ilikuwa inarangia from 40 to 50 shillings.
True.
This guy has been the president of Kenya for almost 24 years.
Yeah.
And price range ilikuwa inarangia from 40 to 50. Tukaingia Kibaki. Kibaki, Alikuwa president for 10 years na the highest ashaienda alifika 120 na watu walidemonstrate, price ikarudi chini. People protested about it. So coming to the current government, the current government, it has been in power for the last period of 10 years also.
10 years, yeah.
And like, let me say this, wakiingia price ya unga ilikuwa 110.
Sawa.
So like wakiingia ilikuwa 110. Coming May this month, this in fact this year, May this year, price ilitoka from one, like let me say from like May last year it was 115. May this year the price imetoka from
Hiyo time saizi hata iko tunacheza wanchoni, tunaenda hadi 180, unaona?
no, in fact we tunachezea 180, 189, and I think one week from now hiyo price itashoot mpaka 200 shillings.
Unaona? Unaona? So unajua huko nje kama the last time vile nilikushow, it's all amount of, unaona kama ulisikia hiyo time ya Kibaki, guys walienda kwa streets wakaprotest, unajua, alafu price at least ikashukishwa chini kiasi. But this time one guys wametulia tu, yani hii price inapanda inapanda, maana hadi unashangaa.
So in short, Kenyans, we are used to suffering.
Said we used to suffering. Unajua pia we wale wase, unajua kama hiyo time, ukiremember that time kulikuwa pia na strong opposition.
Strong. So, currently we don't have an opposition.
Unaona? An opposition, hiyo time tulikuwa na opposition strong sana yenye apparently unajua in case things kama hizo zikihappen kuna msemo mwenye atatoka pale nje alafu ata raise hiyo issue, then ata rally people against a common cause.
Let's be honest. Currently Kenya hatuna opposition.
Lakini sasa as per now jo ni just politics and people wanting to be presidents. So hata huo kama ni kuteseka tunatumia, alafu there's nothing, yani there's no one mwenye anaweza tetea maskini. Maskini sasa yuko peke yake, unaona?
Let me be honest. Let me be honest. It's high time we start our own campaign. Let's say lower the prices of no voting. Like for instance, like we can't continue like this. Because let me say this, coming next month things will be way worse. And we'll go, tutaenda hivi mpaka tufike mahali unga itakuwa 300 na itafika mahali na the funniest thing ni hizi prices zinapandishwa but mshahara it's still the same. That's the worst part. Watapandisha hizi vitu lakini mshahara bado itabaki kuwa the same. So according to me, it's high time we stand for ourselves. We don't need the politicians to stand for us. It's high time we stand for ourselves.
Yeah, it's time, but sasa unajua kama it's time for us to stand for ourselves, inabidi sisi wenyewe we start unajua kwa hiyo courageous, unajua kwa hiyo guts, because unajua inabidi urealize pia kuna repercussions in case you do some things.
Yeah.
Unajua unaweza enda zile za unaweza enda bro, unaweza enda. So we just warning you, seti ni sisi ni woga, but we just telling you the repercussions. Unajua lazima tukuambie ukikula hii matunda this is what will happen, but in the process pia lazima tukuwe na hiyo guts ya ku stand up for what we really want, unajua, because imefika time man ni really tricky sana man, ni really tricky.
So the question is, do you prefer standing on your feet and dying on your feet, ama living and surviving on your knees?
What do you prefer?
Me, I may prefer standing on my feet.
So tukiita saizi makarao utasimama ututetea haki zetu.
What have I done wrong? I'm just addressing my own opinions.
Well, example EG au ni IE. Karao akikuja hapo utatutetea.
Yeah, I can stand for you guys. Why shouldn't I stand for you guys?
Ni sawa, okay, unajua that is just a bunch of talking, lakini unajua ikifika kwa ground vitu ni different. So unajua hivyo.
Okay. Wrapping up today, it's been an awesome show. Like, let me be honest, but at the end of the day, Kenyans will need to address the elephant in the room.
Yeah. Bana, we need to stand for ourselves.
The prices are hurting us more because we as the common mwananchis, we are the one who are being oppressed each and every day.
Yeah, man.
So it's high time we pass, let's say this, we stand for our own, we stand for ourselves. So those are my parting short words. What about you, Musa?
Mi kwangu jo ni let's stop. Unajua ni politics mingi ndio inaendelea. Kenyans tunaumia huku, alafu on the other side ni ma politicians, ni siasa tu, siasa tu, things that are not actually helping the local Kenya. Unaona? So we should really we concentrate on ourselves. We should focus on ourselves sisi kama wase wenye tuko huku chini, because tunapigishwa masiasa mingi na hizi siasa hakuna kitu inatufanyisha. Ni kaso mbili, hiyo so mbili itakulastisha tu saizi, alafu kesho you're back in the same pit yenye ulikuwa jana, unaona? So hebu tuache kusikiza hizi masiasa mingi mingi zenye tunapigiwa na wase, and instead we should focus on ourselves, tuone how can we improve ourselves. Kuna a lot of things zenye we really need, kuna a lot of things zina go on mali si tuko na We ain't doing anything. Tumekaa tu, man. Kama hiyo time ya Kibaki ali protest, why shouldn't we?
Thank you, thank you, thank you.
No.
It's been an awesome show. It's been the Daily Uncut as usual. Thanks for watching. Kaboom.